بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, pamoja na wale wote ambao wanafuatilia mfululizo wa vipindi hivi, leo tuko katika mada ambazo ziko katika kidato cha tatu zinazohusiana na historia au fani ya tarehe. Kipindi kilichopita tulianza kutazama namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kujizatiti katika kuendesha dola ya Kiislamu. Tuliona kwamba wanaodhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anashiriki katika uendeshaji wa dola ni uelewa ambao ulikuwa ni finyu. Lakini vile vile tuliona baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kama kiongozi wa dola, ikiwemo lile swala la kushauriana, likiwemo nafasi ya kuelezea nafasi ya kiongozi, kuelezea nafasi yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafasi ya Mwenyezi Mungu katika kuongoza. Yote haya tuliona katika kipindi chetu kilichopita. Kipindi cha leo tutaangalia namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliimarisha ulinzi na usalama katika dola. Jambo la kwanza katika kuimarisha ulinzi na usalama, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatazama maadui wa nje ya dola. Maadui wakubwa waliokuwa nje ya dola walikuwa ni makafiri wa Kikureishi ambao walifanya hujuma mbalimbali ikiwemo kutia moto mashamba ya mitende, kupora mifugo na kuwaua walinzi wake na kuwatesa na kuwaua Waislamu walioshindwa kuhamia Madina. Kwa hujuma hizi na nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa ruhusa kwa Waislamu kujihami. Maneno ya ruhusa ya kujihami kwa Waislamu yanaelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 22 aya 39 na aya ya 40. Mwenyezi Mungu anasema, wameruhusiwa kupigana wale waliopigwa kwa sababu wamedhulumiwa, na kwa yakini Allah ni muweza wa kuwasaidia, ambapo wametolewa majumbani mwao pasipo na haki, ila kwa sababu tu wamesema Mola wetu ni Allah. Sasa amri hii ilipokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua tahadhari kadhaa kuhakikisha kwamba haparukuki katika kuitekeleza amri hii. Kama ambavyo tuliona mwanzoni kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kum fa anzir, simama uonye, lakini hakusimama tu kienyeji, bali alitayarisha kwenda kwa njia za siri. Alipopata kikundi ndipo akaanza kutangaza kwa siri, kwa dhahiri na kadhalika. Lakini baada ya amri hii, hebu tuangalie baadhi ya tahadhari alizozichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, aliunda vikosi vya upelelezi vilivyojulikana kwa jina la Saraya, ambao kimoja kinaitwa Saria, lakini Saraya maana yake ni vikundi vingi vya upelelezi ambao kazi yao ni ya siri, havipaswi kupigana ila pale inapobidi. Idadi ya watu katika saria moja ni kati ya watu 15 hadi 20. Leo hii tunaweza tukaita kwamba aliunda idara ya usalama. Idara ya usalama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiunda katika hicho kipindi, ikiwa na watu kati kila saria moja ikiwa na watu kati ya 15 hadi 20. Nini malengo ya vikosi hivi? Kwanza ilikuwa ni kukusanya habari juu ya miondoko ya maadui na kujua mipango yao na mbinu zao. Hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili ilikuwa ni kukisia nguvu za maadui kwa kuangalia idadi yao, ubora wa silaha zao, wingi wa mahitaji ya kivita na kadhalika. Lengo la Waislamu nao wapate kujiandaa vilivyo. Kazi ya tatu ya vikundi hivi vya ulinzi ni kuchunguza mazingira ya uwanja wa mapambano ili Waislamu wawahi sehemu vizuri kabla ya maadui, wakae sehemu ambazo ni nzuri kuliko sehemu ambazo watakaa maadui. Jambo la nne katika malengo ya vikosi hivi ni kutafuta sehemu zenye maji katika uwanja wa mapambano. Na jambo la tano ni kuangalia uwezekano wa kupata mahitaji muhimu ya vita kutoka kwa wakazi wa sehemu ile iliyo karibu na uwanja wa mapambano. Na jambo la sita katika kazi ya malengo ya vikosi hivi ilikuwa ni kutathmini mtazamo wa watu wa eneo hilo la mapambano juu ya Waislamu na maadui zao, kwamba wakifanya kazi hizi kwa hakika matarajio ni kwamba Waislamu watashinda. Hicho ni kikundi cha kwanza katika kuimarisha ulinzi na usalama, ni vikundi hivi vinavyoitwa saria au kwa wingi saraya. Jambo la pili alilolitengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulinzi na usalama ni kutuma vikosi vya ulinzi vyenye askari kati ya 50 na 500 waliojizatiti kivita. Jina la vikosi hivi viliitwa Ghazwa. Nini kazi ya Ghazwa? Kazi ya vikosi vya Ghazwa kwanza ni kulinda na kuchunguza mipaka ya serikali ya Kiislamu ya Madina dhidi ya maadui zake. Na pili ni kuwaonesha maadui kuwepo kwa serikali ya Kiislamu ambapo iko imara kulinda maslahi yake dhidi ya mipaka yake na kuwa hakuna kipingamizi chochote katika utekelezaji wa sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu katika kazi za Ghazwa ni kuwatishia maadui, hasa Makuraishi wa Maka, kuwa uchumi wao sasa uko hatarini, kwani wakati wowote wanaweza kuzuia misafara yao ya kibiashara ya kwenda na kurudi Syria, kwa lengo kwamba waache uadui wao dhidi ya Waislamu na hivyo waweke mikataba ya amani kwa pande zote mbili. Hizi ni baadhi ya kazi za Ghazwa. Kazi nyingine ya Ghazwa ni kuwazuia maadui wasipate muda wa kujiandaa kivita au waingie vitani bila maandalizi ya kutosha. Jambo jingine, lengo la Ghazwa ni kujiandaa na kujipa mazoezi ya kivita pamoja na kuwafahamu vyema mazingira ya maeneo yaliyozunguka Madina, ili ikilazimu kupigana wasipate tabu katika kupanga mbinu za kivita. Jambo la sita ambalo ni kazi ya Ghazwa ni kuwapa Waislamu fursa ya kuzijaribu nguvu za maadui na kuweka uzoefu wa kuandaa jeshi dhidi yao kabla ya vita vyenyewe. Na jambo la saba ni kuwaadhibu makabila yaliyowasaidia maadui dhidi ya Waislamu. Pia viliwaadhibu viongozi waliochochea watu dhidi ya Waislamu, na pia walizuia hila zao dhidi ya Waislamu. Hizo ni kazi ya Ghazwa. Ni jambo jingine katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyapanga. Kumbuka tulikuwa kuna vikosi vya kwanza vya amani vya watu 15 mpaka 50, kisha kuna hivi vya watu 50 mpaka 500, na tatu tunaona kwamba kuna kuweka mikataba ya amani na makabila yaliyoishi karibu na mji wa Madina ili wasije wakawa upande wa maadui. Mfano kama ambavyo tuliona ni baina ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Banu Darma. Mkataba wenyewe tutasoma hapa kama mfano kwamba hii ni hati ya Muhammad kwa Banu Darma, maisha yao na mali zao zitakuwa salama. Ikitokea wakashambuliwa na adui watasaidiwa na Waislamu, labda viwe ni vita vya kidini, nao pia watakuja kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam watakapoitwa kufanya hivyo. Funzo hapa ni kuwa tusiendeshe mambo yetu kiholela. Utaalamu na mipango ni vitu muhimu hasa katika kuyaendea mambo. Jambo la nne ambalo alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuimarisha ulinzi na usalama ni kuingia vitani dhidi ya maadui ilipokuwa hapana budi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilazimika kuingia kwenye vita barabara kama hapakuwa na budi. Kama tulivyosema, katika kipindi chote cha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina, vilipiganwa vita 27, ambapo vita 7 vilikuwa ni vikubwa, lakini vingine 20 ilikuwa ni vidogodogo. Jambo jingine ambalo lilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zima la ulinzi na usalama ni uhusiano wa nchi za nje. Sera aliyofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ni kutekeleza masharti ya mikataba aliyowekeana na makabila mbalimbali kama ambavyo ameelekezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 16 aya ya 91, pale Mwenyezi Mungu aliposema, natimizeni ahadi mlizozitoa kwa jina la Allah mnapoahidi, wala msivunje hizo ahadi baada ya kuzithibitisha, hali mmekwisha mfanye Allah kuwa shahidi kwenu. Hakika Allah anajua yote mnayoyafanya.
Kwa hiyo wao walikuwa wanajitahidi, Waislamu walikuwa wanajitahidi kutekeleza yale waliokubaliana nao katika mikataba. Jambo la pili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumisha misingi ya haki kwa watu wa ndani na nje ya dola. Hayo ameyapata wapi? Katika sura ya 5 aya 9 Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, kuweni wasimamizi wa kupitisha haki kwa ajili ya Allah, muwe mkitoa shahada kwa uadilifu, wala kuchukiana na watu kupelekeeni kutowafanyia insafu, yani kutowafanyia uadilifu. Fanyeni uadilifu, huko ndiko kunakomkurubisha mtu na ucha Mungu. Na mcheni Allah, hakika Allah anazo habari za yote mnayoyafanya, kama nilivyosema, au mnayoyatenda. Hayo ni hiyo ni sura ya 5 aya 9. Lakini jingine katika uhusiano na nchi za nje ni kupendelea kuwekeana mikataba ya amani kuliko mapambano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi mapambano kama wengi wanavyofikiria kwamba eti Uislamu umeendeshwa kwa ncha ya upanga. Hapana. Ukiangalia sura ya 8 aya 61, Mwenyezi Mungu anasema, na kama hao maadui wakielekea katika amani, nawe pia ielekee na mtegemee Allah, hakika yeye ndiye asikiaye na ajuaye. Jambo la nne katika uhusiano na nchi za nje ni kujenga urafiki na nchi au makabila yaliyokuwa hayafanyi wadui na dola ya Kiislamu. Katika sura ya 60 aya 8 Mwenyezi Mungu anasema, Allah hakukatazeni kuwafanyia ihsani na uadilifu wale ambao hawakupigana nanyi kwa ajili ya dini wala hawakukufukuzeni katika nchi zenu. Hakika Allah anapenda wafanyao uadilifu. Imekatazwa kuwafanya marafiki wale wanaopiga vita dini ya Allah. Haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 60 aya 9 kwamba Allah anakukatazeni na wale ambao wanapigana nanyi katika dini na kukufukuzeni katika nchi zenu na wanasaidia katika kufukuzwa kwenu. Amekukatazeni kuwafanya marafiki, na wafanyao marafiki basi hao ndio madhalimu. Kwa hiyo baada ya hapo tutaangalia juu ya uchumi na pato la serikali. Uchumi wa dola ya Kiislamu ulitegemea biashara na kilimo, zao kubwa likiwa ni mitende, lakini pia katika ufugaji mifugo iliyokuwa inaangaliwa pale sana ni mifugo ya ngamia, mbuzi na kondoo. Ukitazama Ansari wengi walikuwa ni wakulima, lakini Muhajirina wengi walikuwa ni wafanyabiashara. Lakini katika njia za mapato ambazo serikali ilikuwa inazipata ni takriban njia 7 hivi. Njia ya kwanza ilikuwa ni zaka, ambayo ilikuwa ni faradhi kwa waumini ambao mali imefikia nisabu, na ya pili ni sadakati ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza hiyo katika sura ya 9 aya 60 katika fungu mojawapo ambalo ni fi sabilillah. Kwa hiyo zaka, sadakati nayo pia vile vile sehemu yake inaingia katika serikali. Nyingine ni ushur ambao ni zaka ya mazao ya shambani, na nyingine ni al-kharaj ambao ni kodi inayolipwa na wasio Waislamu wanaoishi katika dola ya Kiislamu ilipopatikana kwa kutekwa vitani. Nyingine ni jizia. Jizia nayo ni kodi inayowahusu wasio Waislamu walio chini ya dola ya Kiislamu, yani dhimmi, kwa ajili ya dhamana ya kuwalinda, na hii ililipwa na wanaume tu, wanawake hawakuwa hahusiani na mambo ya jizia. Njia nyingine ya mapato ya serikali ilikuwa ni alfai, ambayo ni mapato kutokana na mashamba ya serikali ya Kiislamu. Na njia ya saba ilikuwa ni alghamima, ambayo ni ngawira, ambayo ni mapato yanayotokana na mali iliyotekwa katika vita. Ili kuziweka mali za hazina kati vizuri, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alianzisha Baitul Mali ambayo ni hazina, ambapo Baitul Mali hii mapato yalihifadhiwa huko, mapato yaligawanywa huko kutatua matatizo mbalimbali ya wananchi, na vile vile mapato hayo yalitumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za serikali. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaanza kutazama juu ya upinzani dhidi ya dola ya Kiislamu, tutaangalia vizuri katika kipindi hicho kijacho. Hadi kipindi hicho, tuageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.